Hivyo hivi. Najichekesha.
Najichekesha, yani sio kawaida yako ya kukaa maeneo kama haya.
Okay. Ili ukatangaze vizuri.
Sio kawaida yako kukaa mazingira kama haya.
Staili za uchunaji hizo.
Ushazoea vilabu vidogo vidogo vile. Ndio kawaida yako wewe.
Mimi nimekuitia lengo hili moja. Kanye anko wako. Tabia za umbea aache. Ni tabia za kike. Hivyo hivi.
Kwa hiyo unamaanisha hicho ndio ulichoniitia.
Hivyo hivi.
Hakuna kingine ulichoniitia.
Full stop.
Yaani hicho ndio kilichokuwa kinakuumiza katika roho yako yani.
Hivi mnanufaika nini na umbea?
Inaelekea wewe swala limekuuma sana.
Sasa kama mnapenda mambo ya kike, si bora mngeomba watoto wa kike tu.
Eh?
Una haja gani kuwa mtoto wa kiume afu unakuwa mbea?
Yaani kwa akili yangu ilivyojitengeneza katika kichwa changu nikajua kabisa mimi nakuja hapa moja kwa moja kuja kupata ofa. Kumbe unakuja kuniambia utumbo uliokuwa nao wewe kichwani, si ndio?
Kwa hiyo upendi wanaume wako.
Wanaume wangu naupenda.
Mbona unaingilia mambo ya kike?
Mambo ya kike anaingilia kwa sababu wao wameyashinda, ndio maana sisi tumeingilia kati yani.
Unaweza ukaondoka.
Sasa mimi nakwambia kitu kimoja. Swala la umbea sisi hatuwezi kuacha. Na kama wewe mwenyewe unalihitaji, vile vile tunaweza kukushirikisha. Ushanielewa eh?
Hivi kwa nini nyie msingeua mtoto wa kike? Mtoto wa kiume afu mbea?
Basi usingeniambia utumbo wako, umbea wako tu sisi. Kama nao unataka vile vile tunaweza kuja kujiunga.
Yaani una bahati wewe ungekuwa mtoto wa kike. Sasa mimi ningekuwa nakuita tu, baby, njoo. Kaa hapa tumia, unakunywa nini? Nasikia nataka marula. Kunywa. Mchele naomba dompo.
Naomba uniache tamani, naomba uniache, nishachoka na tabia zako. Mwanaume gani unakuwa kama mwanamke?
Mke wangu.
Hapana bwana. Ah.
Jamani. Mke wangu ujue, sikiliza. Kwani mimi nimekufanyia nini?
Hivi ungekuwa unanipenda mimi, mambo tunayofanya mimi nawe ndani ungeenda kuyatoa nje?
Ha, mambo gani? Au tayari wambea hao. Sikiliza, mimi nani yako? Toka tuishi pamoja mke wangu, kuna watu hawapendi tunavyoishi.
Hawapendi eh? Hawapendi sikokuwa mimi na wewe ni msichana, wewe ni msichana mwenzangu.
Ha, mimi na akili, siwezi kufanya hivi mke wangu. Mke wangu ulishawahi kuona toka tuishi pamoja, hujawahi kuona chozi langu.
Chozi la unafiki hilo.
Sema haliwezi kutoka. No, sijanywa maji. Mke wangu, hayo maumbile yako yananipendeza. Nifanye nini mke wangu? Sina cha kukupa. Umenikubalia? Wambea. Mnajifanya hamsikii. Wambea mnajipikilisha tu hapo. Kwako kule unashangaa kuja kupikia mlangoni kwa mtu. Mbea kusikiliza maneno ya watu. Tunataka kulala basi. So, kapikie huko.
Kwani wewe si nikwambia betri mbovu hii simu?
Sure, sasa mbona sasa hivi umepatikana?
Imepatikana tu lakini nikwambia betri yake mbovu.
Ah, najua.
Niambie, umekasirika?
Fresh. Ah, kawaida tu, sio kivila nini.
Usikasirike bana, afu unajua ukikasirika kwa mbaya.
Ndio sura yangu ilivyo. Niambie.
Poa.
Issue zingine.
Niko poa.
Vipi?
Tuondoke bana, hii sehemu sio nzuri, haifai.
Unamfahamu?
Yeah, nafahamu.
Poa, tuanze.
Mpemba, Mpemba.
Ah!
Vipi mbona mawazo rafiki yangu?
Ndugu yangu wewe si mawazo wala si Bagamoyo hapa.
Vipi lakini?
Ah, poa.
Ishi nasema.
Salama.
Mbona kama na mawazo?
Ah, ndugu yangu wewe niacha, tunaona maisha sio haya. Kwa hiyo naona bora nikae tu niename hapa niwaze.
Sasa unawaza rafiki yangu, mimi nataka nikupe mchongo.
Ah, ndugu yangu ukinipa chongo mimi nitaona tena. Ah, nitakuwa kipofu sababu chongo mimi.
Nataka nikupe issue.
Ishu ya nini?
Hiyo issue au sio bwana? Tuna shirika letu mimi na ule mjomba la umbea.
Ni watu wa bara mbona mwafikiria vitu ambavyo havipo? Sasa mbona Pemba hatufikiri vitu kama hivi? Si Pemba tufikiria vitu. Mtu afikiria mimi nataka nitengeze dagaa sasa hivi kavu nje niuze Dar es Salaam nitafute maisha.
Yaani unataka uembee, yani kuwachonganisha chonganisha watu hivi, yani watu wagombane gombane. Umeona bwana? Ndio nataka nikupe huo mchongo. Mimi nimejenga unajua kwa sababu ya hii huo mchongo lakini.
Sema jamaa yangu haja kunishongeleza mtu mpaka kasilimu. Lakini bado hujanishawishi ndugu yangu. Kwa hiyo wewe hujaona sehemu zote za kwenda tafuta Mbeya ambako je nitafute mie Mbeya baba. Wakati wajua Iringa ipo, wewe Singida ipo, kuna Mafinga ipo, lakini kunaona mbona niingize Mbeya.
Hamna, maana nilipokuona una mawazo au sio nikajua kabisa wewe michongo hauna. Ndio maana nikataka kukupa huo mchongo huu hapo Mpemba.
Aha. Asante sana. Wewe hujaona watu wa kuwatafuta huko akakupa umbea? Wa kuwapa hiyo isho akawa wambea. Mpaka uje nitafute mimi mtu wa pwani. Au kwa sababu ni Mpemba watuona sisi tuweza kazi laini hatuwezi kazi ngumu.
Ndio maana nimekuona wewe una mawazo au sio, nikaona kwa nini Mpemba mimi mwanangu ana mawazo pale, kwa nini nisiende kumpa issue? Ndio maana nimekuja hapa.
Nakaa nishafikiria kwanza nishawaza kitu. Nyewe huna akili.
Kwa nini sasa?
Kwa sababu moja au nyingine. Tanzania bara kuna watu tele. Tena kama wewe. Tena wafanana na kuwapa hizo ishuzo za kutaka mashila wadu. Lakini huja na kuna bora uvuke pwani huko kwenye kuvuka uvuke meli meli, upande mitumbu upande nini ili uje upate mtu ambaye za kuambea. Kwa hiyo hujaona tu kutafuta mpaka upate Mpemba ndo Mbeya aweza fanana kana Mbeya.
Sasa tuseme kwamba basi wewe una hela. Yaani hapo ulipo una hela za kutosha.
Mimi si kwenye hela hapo. Nilipo mie ni kwamba wewe hujaona tu kutafuta mpaka ni mie mtu wa Pemba nje niwe Mbeya ndugu yangu. Mimi naombea wapi na wapi ndugu yangu, ndugu yangu.
Sasa wewe si mwanangu.
Achana na ulimwengu ndugu yangu.
Tuseme mwana unanipinga au sio?
Haya nakupinga sana, hanzi kupinga kwani wewe mtume.
Basi mimi naondoka mwana.
Tena uondoke kwa sababu huna akili.
Naona mwanangu una jazba, acha niondoke.
Maisha mimi nina jazba kweli, tena si kidogo tena sana, lakini mambo ya kipumbavu mimi siyataki tena nakwambia. Mwanzo na mwisho. Salha.
Na lazima utaona maisha magumu.
Njoo.
Kwanza kwa sisi tunaona maisha mepesi kabisa.
Huyo zile nywele ni akili ni upumbavu zile. Upumbavu eh? Mwambie sana ni akili ni upumbavu. Pumbavu, pumbavu, pumbavu.
Wewe na uwezo wako ndio watu wapumbavu.
Ilo pumbavu. Jinga. Nikusubiri awe kwenye kiyoyozi nataka kusubiri mende ila jualo. Ah, kuna umuhimu gani kwako kutushinda wewe halo? Au kumbe wewe hau.
Ala.
Lete maneno hau.
Nakuja Mpemba, subiri.
Anjo baba, nyi wenye magari yenu nye mwatupumbaza sie.
Ndio, subiri bwana.
Ah, mmeshazoea nyie. Haya baba huu.
Ehe, niambie ndugu yangu.
Salama baba.
Salama.
Kwema.
Kwema.
Asante.
Ehe, aisee, kitambo.
Aha. Aka siku nyingi kama mgambo utambo.
Ehe, niambie. Wapi?
Ah, ndugu yangu natoka mbali sana kwanza.
Wapi?
Kwanza mpa pole.
Pole bro.
Natokea mbali sana.
Aha.
Nakwenda hangaika, kuna jamaa alikuwa anidai pesa zangu hajanipa, maana mimi nishazoea hapa kudhulumiwa.
Sio hivyo, wewe mambo mengi.
Kwa nini mwanangu?
Kila kona, yani kila sehemu wewe kona kona tu imekuwa yani sikuelewelewi yani.
Ah, mambo mengi wapi mwanangu?
Eh.
Msio mengi wala manji ndugu yangu, ndio hivyo maisha tu.
Ndugu yako hapa naelekea kwa shemeji yako.
Shemeji yupi?
Ala, umjui? Au tu.
White.
Sasa.
Ai.
Acha habari zako wewe.
Na mimi wala.
Sikiliza, nimekutoa Uswahilini. Watu wengi bwana shobo shobo nini, lakini nimemleta tena huku Uswahilini.
Huku kwetu sie?
Ala, huku huku.
Ha baba, hona sehemu za kwenda mpangia mpaka uje mpangie huku.
Sasa nifanyeje ndugu yangu?
Ah, alo asa alo ataka nipumbazamie. Alo sehemu zote. Hii si sehemu ya kupanga hii.
Eh?
Baba kuna wambea. Kwanza watu hawajulikani sura la goti hujui sura kama sura goti si goti hujui. Watu wote wambea huku.
Pemba, acha kunitisha bwana.
Ah, sikutisha mimi nakupenda mwanangu ati.
So hivyo kwa sababu gani unajua ninachokwambia? Mimi pale ndo nilimaliza. Ndio maana mpaka nimemleta huku yani.
Lakini kama kushamua hivyo basi si vibaya.
Tutakimbizana nawe.
Simezi kushauri kitu kwa sababu kushamua huku kuja kwetu huku basi hata mimi nitakuwa nafanya kwa sababu vitu vile
Eh. Bwana we, hivyo hivyo babu. Hivyo hivyo.
tapaja paja. Sasa baba basi mimi nakuacha.
Hivyo hivyo. Hamna noma. Hamna noma.
Ah, safi.
Sikiliza sasa. Mimi nahitaji karafuu.
Karafu, hanza hizo karafu.
Aha. Usimetoka huko juzi.
Nenda ntambo katafute karafu la hapa kuna karafu. Waweza kula karafu wewe?
Weza.
Waweza wapi eh?
Haya bwana.
Tokea hapa.
Acha masiala yako bwana.
Ah, mimi sina masiara, ni wewe wangu.
Mimi najua.
Haya.
Wewe mwingi wa habari.
Unajua Faridi?
Nampata si Farida yule Farida kidemdem fulani hivi.
Eh, white yule.
Kisistadu sistadu. Eh.
Ah, bwana nimekutana naye maneno aloniambia rafiki yangu.
Nikwambia
Eti, oh sijui jogoo sijui hapa ndi mtungi sijui na nini.
Go apande mtungi.
Sasa maneno gani ya kuambia za kumwambia mwanaume rafiki yangu?
Sasa ngoja nikuulize. Yeye kaambiwa au ana ushahidi?
Ana ushahidi wapi? Ana ushahidi wapi? Mimi nimeshawahi kulala naye, ameshawahi kulala na mimi wewe.
Sasa kuna kitu hapa mtaani kinaendelea. Unaelewa?
Ah?
Mimi juzi kati hapa nimegombana na Gobogobo Mosola. Yaani Malkisa yule bwana mbavu mbili ni Mtekenya.
Gobogobo huyu mwenye kigenge hapo?
Huyu yule bwana mbavu mbili.
Da.
Kwa sababu ya masuala haya ya umbea. Kuna watu wanachukua maneno huko analeta huko. Anachukua huko anapeleka kule. Hizi ni tabia za kike. Sawa. Wahenga walisema zimu likujualo.
Alikuja kwa kuisha.
Kwa hiyo inawezekana adui yako yu ndani humu afu wewe hujui. Inawezekana kweli lisemwalo lipo kama jogoo apande mtungi, lakini yeye kajuaje?
Nasi wewe unaamini nini? Mimi nakwambia kama ule mstimu, unaona mstimu uvakaa vile. Ndo mimi sasa.
Aise? Aise uko vizuri wewe. Wewe masaa 24 wewe uko hewani.
Famasiala ni?
Network search yani.
Ah, famasiala nini?
Eh.
Mimi nahisi kuna mtu yupo, kuna mtu ambaye anacheza mchezo hapa. Sasa mimi nikimkamata.
Sasa ngoja usimalize maneno. Cha msingi hapo unajua marafiki zetu ndio wanatuzunguka. Kuna ule msemo unasemaga kwamba kuishi na rafiki asiyekuwa na faida ni sawa na kukaa na adui asiyekudhuru. Kwa hiyo lazima kwanza uangalie mapinduzi. Eh, inawezekana adui yako yuko hapa ndani alafu ujue. Anachukua masuala hapa anapeleka kule. Kwa hiyo inawezekana jogoo apande mtungi lakini sasa akajuaje? Kaambiwa.
Kuniambia mwanangu na gobogobo kabisa si hivi sasa hivi.
Ah, nangu kiliruka tafarani, mkubebe mkubebe, yani bado kidogo ungemkuta kwa Muhimbili. Yaani katundikwa juu kama nyama ya buchani vile ananing'inia. Sasa unafikiri mimi ningempiga wapi yule?
Ah.
Mimi ningempiga wapi gogo gogo?
Angekuweza lakini sio wacheza kareti wale.
Ananiweza anasema wapi? Ah.
Akifanya hivi papu wewe karuka.
Yule maiti anayetembea kasoro kufa tule pale zamani, yani ukimgusa yule pale marehemu, wewe una kesi.
Sasa mwanangu mimi naomba nimalizie nyumbani. So sijui tutamiti baadaye.
Ah, una usafi usafi eh?
Eh.
Basi poa, ngoja na mimi nikaangalia, si unajua mida hii. Kitonga mtelezo.
Ah, mimi haina noma.
Eh.
Nitakucheki basi.
Unicheke mimi ndo nitakucheki.
Kwa utanicheki.
Mimi ndo nimekufuata wewe, mimi mfanya kazi wewe bosi bwana.
Sasa mdogo wangu Kitowole, ina maana mambo yanayoendelea hapa mtaani huyajui, huyasikii au unamfumbia tu macho mjomba wako aendelee kufanya upumbavu wake?
Kiukweli unanipa mtihani mzito ambao sitaweza kujibu.
Mimi ambaye sishindi nyumbani nazipata hizi taarifa, lakini wewe upo mnazunguka hapa mtaani mnafanya mambo yenu, ushindwe kuzisikia hizo taarifa. Inawezekana kweli? Mjomba wako sasa hivi anatambulika kwa jina la Ushilawadu, ni mbea, anagombanisha familia za watu.
Nadhani ni jukumu lako wewe. Wewe ndio unakaa naye, unakula naye, na siku zote anashinda na mkeo pale. Eh? Inaweza Yaani inawezekana vipi mimi nikaacha shughuli zangu nikawa niko Bennett sana na mjomba wangu? Swala hilo ungeweza kumfuata mkeo, kakae naye chini vizuri, ukamueleza na angeweza kukuelewa. Kwa sababu mke wako ndo shoga yake mkubwa. Ushanielewa? Ujiongeze. Mimi umekataa sawa kunitafutia kazi, nikajisajili mwenyewe. Ushanielewa? Na naendesha familia yangu na mambo yangu kwa sababu ya kazi yangu binafsi. Wewe huwezi kuijua. Ila na yule la pili umemwacha kahangaika, sasa hivi unakuja kuniletea upumbavu wako, oh yule mbea. Sasa unataka nimfanyaje yule?
Wewe ni mzazi na mimi ni mzazi. Yule ni mtoto wetu, mtoto wa dada yetu. Ni jukumu letu kujua mwenendo wa maisha yake. Sawa? Sasa mimi ninakuagiza kama kaka yako. Sawa? Ulifuatilie hili swala, ulifanyie kazi. Zungumza na mjomba wako kabla mimi sijafikia hatua ya kwanza kumwita na kuzungumza naye. Otherwise msije mkanishughulisha na kitu chochote. Msije mkanishughulisha na kitu chochote.
Chochote. Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja. Mimi nataka nikushauri. Ushanielewa lakini. Wewe umesema usiki katika masuala haya ya kwake. Yaani usiki chochote. Tumuongezee mke. Yaani tumtafutie mke tumpe. Atamtuliza masuala ya umbea ataachana. Kwa hiyo kama una jingine, ongea jingine. Nataka nikafanye shughuli zangu. Na mimi mwenyewe naona ajabu kabisa kuja kunitembelea nyumbani kwangu, unajua angalau utaniletea hata kipaseli cha unga. Nipikie ugali, umekuja umeniletea
Haya bwana.
bwana.
Eh bwana mama, hebu niwekee viazi vyangu bwana. Maana nimekaa muda mrefu sana hapa, unaweza ukakaa ukadindisha afu ukasikia watu wanapita, wengine mwisho wa siku wanakaribia hapa hapa, wanapunguza budget. Mimi mwenyewe nimetoka ndani huko, mwenzangu nimefanya kumkimbia. Mimi huwa naonjaga nje afu ndani na kunywaga chai. Hapa mimi naonja.
Laza.
Eh, vipi?
Nakuona unapiga vitu vyako pawanga hapo.
Eh bwana, ndo kilichokuleta nini?
Ah, hamna, kwa sababu nimekuona yani umekaa hapo afu uko bize bize nini na vitu vimenawili vitu kama hivyo hapo hivyo.
Kama kawaida hii mswaki tu, baadaye naenda kunywa chai nyumbani.
Ah? Sasa kaka, si unamjua yule mjomba wangu yule?
Eh. Yupi?
Yule kitololi bwana.
Ah. Si mfupi mfupi hivi? Yaani akitaka kitu kabatini lazima atafute kistuli au kimeza aweke ndo adandie juu. Namjua yule vizuri. Alafu anapenda migobole gobole.
Sasa yule pale hawezi kuzungumzia wewe mbele za watu, yani mbele ya umati wa watu, wanawake wengi wamekaa, na yeye kama mtoto wa kike anakuzungumzia wewe kwamba wewe za mwamwa, Hapa anakwambia wewe jogoo wewe alipandi mtungi. Yaani maneno kibao, maneno ajabu ajabu kibao.
Ah? Mimi nakusikiliza, sio kama sikusikilizi kwa sababu anaonekana ubwa mdogo.
Mbele wa nyumba.
Kwanza mpaka nafika hatua anazungumza namna hiyo, atakuwa ananilia mimi chabo. Jambo la kwanza na kesi na mimi. Alafu swala la kunizungumzia zungumzia kwa mademu, mimi si unajua mimi nilivyokuwa maarufu, mimi maarufu kama kuku. Yaani kuku asipozika paja litauzika mguu.
Anasema hata mke wako wenyewe baba kakuolea hivi.
Babangu mimi.
Kakuolea.
Hii maneno yote anamaliza yeye.
Yeye yote anaongea yeye. Umeona mimi hii kitu kinaniuma kutokana na yule mjomba wangu hapo atakuongeleaje wewe mbele za wanawake?
Anaishi na nani? Anaishi na nani?
Pale kuna yule shemeji yangu, lakini katika siku mbili hizi nilitangia nipite pale, yule shemeji sijamuona, sijui kashaachana naye sijui.
Kwa sababu mimi nikitaka kuua siku zote lazima nipeleke barua kwanza.
Lakini
Unajua maiti imekuwa kama ndoa. Napeleka barua serikali ya mtaa, napeleka barua polisi, mimi ndo naenda kuua.
Sawa sawa.
Umeelewa? Yaani kupoteza ushahidi.
Sawa sawa.
Sio kama mimi sina akili na akili zangu mimi timamu. Mimi nishafanya kazi ya ukabaji. Mimi nimekaba sana ujue.
Do.
Umeelewa? Yaani sinione mimi hivi, mimi nimekaba, yani katika ukabaji nimeshakaba wanajeshi 39. Sijapigwa hata na mtu mmoja mpaka leo hii. Afu ananitetea imepigwa ambao sio. Hivyo mimi ananionaje mimi?
Ndio maana nikamwangalia ule umri, ndio maana nikamwangalia ule umri wake na wewe mwenyewe uko tofauti.
Anaona mimi bwanyenye. Nimekaba mpaka wezi wenzangu. Wanakaba na mimi nawakaba vile vile. Sasa mimi mtoto kama yule mimi hawezi kunitisha yule kwa sababu mtoto mwenyewe kakaa tu mdogo mdogo tu. Hawezi kunifanya kitu chochote mimi. Kwa sababu napiga midundo ya shilingi 30,000 nini nguo zangu kama za msiba, basi ananichukulia mimi poa.
Sasa kaka nini? Mimi sipoteze muda. Simuona nilikuwa napita hapa nilikuwa naongea na simu. Kuna mshikaji wangu alikuwa anasubiri hapo kando.
Mimi nashukuru mdogo wangu, endelee hivyo hivyo lasi.
Haya. Naenda bwana.
Yaani lasi endelee hivyo hivyo kuniletea umbea.
Usio na wasiwasi.
Yaani wewe usijali. Ila vipi? Mifuko ile laini nitaipata wapi ile mifuko laini? Kwa sababu mimi nikimkamua yule, ila basi nitachafua pale pale hali ya hewa. Mimi naenda kumaliza kesi.
Waweza kukuongelea vibaya bwana.
Niachie mimi.
Niachie mimi, nimeshakufa mara tatu na nimefufuka.
Hawezi kukuongelea vibaya yule bwana.
Israeli mwenyewe hapa kanoa. Ukitaka namba zake za simu nikupe.
Haya.
Acha yeye, mimi nitamaliza kesi, wewe usiji, wewe ndio usikonde. Waifu. Mimi na wewe nakuita muda wote, nakuita muda wote. Umekaa tu ndani. Usinitie hasira na wewe, unanipandisha hasira na wewe.
Mimi ndani nilikuwa na kazi zangu mbona hivyo, lakini mume wangu kila siku makelele, ukija hapa kila siku kufukiana. Kwa nini lakini?
Kazi gani zisizoisha ndani? Kazi ukiwa na mimi ndo kuna kazi. Kazi gani zisizoisha?
Ah bwana, mimi nishakuzoea tatizo, kila saa unafoka, kila saa unakasirika.
Kupika kazi.
Yaani hasira yako unatoka nayo huko unaleta hapa, mimi nishachoka.
Machoka nini? Wewe unamjua kipindupindu? Una mahusiano naye? Nakuuliza una mahusiano naye?
Mahusiano na geti na mimi namjua.
Kwa nini ananitangazia mimi jogo langu alipandi, sijui nini na nini, sijui nini na nini, mambo kibao ananitangazia mpaka kwa wanawake huko mtaani, manake nini?
Sasa yeye kajuaje kama jogoo hapa?
Anaona mimi sina akili eh? Yeye kajua je, popo bao, yeye anakula chabu kwenye madirisha watu.
Kwa unakaa unamsikiza kipindupindu.
Lazima nimsikilize kipindupindu kwa sababu kipindupindu ananiambia maneno ya ukweli. Huwezi kuniambia maneno namna ile. Mimi jogo alipandi.
Sasa yeye kakuonaje kama jogoo hapana?
Anakula chabu au popo bawa kwa sababu hawezi kujua mambo yetu sisi, mimi na wewe ndani. Au wewe bwana wako umemwambia?
Bwanangu mimi nani sasa? Kipindupindu au mjomba?
Mimi nakwambiaje, mimi na akili zangu timamu sana. Na unavyoniletea mipigo mimi sikuelewi wala nini.
Tatizo
Mimi naenda kumchanchia yule. Tena naenda kumchanchia yule kwao.
sasa unachemchia sasa kutafuta kifo.
Naenda kutafuta kifo.
Ukimuua mimi hapa nitabaki na nani?
Wewe niachie mimi.
Hamna bwana, mimi kipindupindu ni mbea. Kwa sababu mimi wewe mjomba sina mahusiano naye. Wewe tatizo unamwisi, yani kipindupindu ni mbea, ni mbea hapa mtaani kisha kazi. Kama unamsikiza kipindupindu shauri yako.
Nakwambiaje, mimi naenda namchanchia vizuri sana. Tena mimi sasa hivi hapa nina hasira. Wewe cha kuniuliza sasa hivi mume wangu nikuletee panga au nikuletee shoka? Wewe unaniambia habari zingine. Mimi nimekaa kwa mama maziwa manene, nimeagiza pale viazi. Baada ya kula viazi, kapita kipindupindu kaniambia habari zote. Ndio maana nimeamua kuja hapa wangu na kupita hapa nyumbani vile vile niko soko kukupa taarifa kwa sababu mimi taarifa zangu za kimya kimya. Mimi kwa sababu unajua mimi mwenyewe msela wa zamani. Mimi nimepita hapa nilikuwa naulizia chai. Chai umepika au ukupika? Na unanipandisha.
Mimi chai sijapika. Chai sijapika ila unamsikiza sana kipindupindu.
Hilo ndio jibu la kunijibu, niache mimi mwenyewe nikasafei. Mimi naenda kuzinguana naye yule mwanzo mwisho.
Mume wangu kipindupindu ni mbea, kipindupindu mbea.
Mimi naenda kuua.
Afu ukienda kuwa mimi hapa nitabaki na nani?
Utajua we mwenyewe. Wewe si umenishobokea mwenyewe bwana, mimi sendi Samu. Wewe vipi wanaume wote, wanaume wako Kariakoo, wanaume wako wapi huko?
Ningeona na moto mimi ningeolewa na wewe.
Usinipandishe, nitakupa talaka, nitakupa talaka. Nitakuchanchia. Wewe baada ya kuniuliza mimi mume wangu nikuletee panga au unataka silaha gani au nini?
Sasa mume wangu.
Unawaza eti sijui mume wangu ukifa sijui nini. Wewe usiongee na mimi hivyo.
Sasa unaenda wapi?
Mimi naenda kuua, mimi naenda kuua.
He?
Mimi naenda kuua.
Sasa unaenda kuua jamani, usienda kutafuta balaa. Afu wewe ukifa mimi nitabaki na nani sasa?
Inategemea, kwani wanaume waone wote Kariakoo. Kuna wanaume wanabeba mizigo, kuna wanaume wanakodishwa kulia kwenye misiba, kuna wanaume wanabeba majeneza. Tena hata mimi mwenyewe nikifa leo hii unakwenda kuwakodisha wale pale.
Mimi nadhani hata ningeona nisingeolewa na wewe. Wewe unaenda wapi? Unaenda kutafuta balaa, eh?
Nini?
Wewe unaenda wapi?
Mimi naenda kujeruhi, usiniambie habari za kwenda wapi, mimi niache mimi na miguu yangu, kwa sababu mimi nimekuchukua na miguu yangu na nikikaa na wewe ndani na miguu yangu na nikiamka vile vile na miguu yangu vile vile asubuhi. Kwa hiyo usiniletee mipigo yako sio.
Wewe upo.
Mimi siwezi kuambia jogoo alipande. Mimi siwezi kuambia sijui nini na nini.
Sasa wewe mtu kakwambia jogoo, kwani kweli kweli kama jogoo hapandi kweli?
Anaongea yote. Inategemea sasa, ndio maana mimi nakwenda kule kule. Huwezi kuniambia mipigo hiyo. Na lazima nijue kwa sababu gani?
Eh.
Sometimes matatizo haya yanajitokeza fresh, lakini yule kajuaje? Basi itakuwa mtu wako.
Sio mtu wangu.
Nisubiri na nitakuja kukuchanchia. Niache.
Hebu rudi bwana, unaenda wapi?
Achana na mimi bwana, achana na mimi.
Wewe unaenda wapi bwana kutafuta balaa lakini huko?
Balana kakali yako.
Ah. Yaani ukipindupindu, yaani mimi yaani nishachoka. Yaani sijui nifanyeje, yaani kipindupindu sijui yupoje, yaani naenda kutafuta balaa kweli, yaani mume wangu anaenda kupigwa, ataenda kufa, ataenda kufanya kila kitu kwa sababu ya umbe yake. Mimi nishachoka, yaani nishachoka kabisa, mimi nishachoka yaani.
Oh, nani anagonga nyumba za watu asubuhi asubuhi?
Haya, njoo huko.
Ah.
Usiniambie habari za ngoja ngoja, njoo.
Unakuja katika nyumba za watu?
Na shida na wewe bwana, amka toka huko.
Shida kwa mganga bwana, shida nyumbani kwa mtu.
Usiletee mipigo hiyo wewe, unaletea mipigo hiyo. Unaona mimi bwege? Unaona mimi nyoko?
Nakuja taratibu bwana. Kwanza umekuja kwa heri, umekuja kwa shari, nataka kujua.
Bwana, mimi nakusubiria wewe muda mrefu sana hapa.
Kama unanisubiria mimi, subiri nije.
Sawa. Usiletee mipigo hiyo, mimi nakusubiria wewe muda mrefu sana.
Kuja kwa mtu una hata ustaarabu, unapiga piga mageti ya watu, unajua kitasa hichi kimenunuliwa kiasi gani?
Usizingue zingue hapa.
Hivyo nataka nikuulize kitu kimoja bwa mdogo. Mimi nimekukosea nini au wewe mimi umenikosea nini?
Mimi nitaanzaje kukukosea? Nisikize nikwambie kitu kimoja. Unajua mimi na wewe ni ndugu.
Sio wewe, usiniambie habari ya wewe, nishakwambia kabisa, usiniambie habari ya wewe.
Nisikilize kwanza, nisikilize.
Mimi nimekuja kwa ajili ya kuua.
Unajua umekuja kwa ajili ya kuua. Kwa nini unataka kuniua? Yaani ujio huo ulokuja nao na moyo huo unataka.
Ndio, usiniletee mipigo yako ya kibwege bwege hapo. Naona mimi bwege. Maana yake nini unanitangazia mimi jogoo lipandi? Unanitangazia maneno mengi maana yake nini? Hivyo wewe unaweza kunitangazia mimi ujinga kweli wewe?
Ila mimi najua kabisa alosababisha haya matatizo ni yule mtoto wa mjomba, mtoto wa mjomba wangu. Yule mjomba wangu kipindupindu, yule ana matatizo, yule ana matatizo, yule anaumwa kashaugua miaka 5. Pale alipo akili yake kama imekleki. Ila wewe hutaki kunielewa.
Ah, usiniletee mipigo hiyo ukaniona mimi bwege sana. Unaona mimi bwege?
Nisubiri basi.
Yule ana akili zake timamu, anatuma message, kakosea message akatuma kwa Magufuli.
Kwa hiyo kama ana akili zake timamu, wewe umekuja hapa kiutemi au umekuja hapa kwa nini?
Hi?
Maana nataka nielewe nijue.
Unakuja na panga katilo panga kitu cha kawaida kama mwiba tu. Hi? Usinitishe mimi wewe, mwanzo mimi nimekaa mbele ya kifaru, mabomu yanatoka mimi nimeameza mpaka leo hajalipuka.
Uwezi kuja kunitambia nyumbani kwangu nikakuangalia.
Usiniletee mipigo yako hiyo. Mimi nimekuja kuua leo na
Nisikilize mwambie kwanza, watu siku hizi hawapigani. Usinipige kwa hapo sasa.
unanichukulia mimi poa sana. Unaniona mimi bwege?
Nimekuchukulia poa maji ya Kilimanjaro.
Mimi sio bwege. Mimi sio bwege. Na mziki huu utakoma na bado unaendelea. Yaani una miezi mitatu.
Yaani sielewi, unajua hizi tabia ni za kike. Hivi mjomba, wewe hii tabia unafaidika na nini?
Tabia gani mjomba?
Sikia mwambie. Sasa hivi mtaa mzima umechafuka kwa tabia ya ushawali. Hivi unavyoniuliza tabia gani, ina maana haufahamu unachokifanya ama unanikejeli?
Nisingekuuliza mjomba, ndio maana nimekuuliza tabia gani.
Yaani wewe sasa hivi umekuwa ni wa kutuchafua familia. Sawa? Mjomba wako Kitololi anaonekana mbea, mimi nikipita mtaani naonekana mbea, yote kwa sababu ya upumbavu na ujinga wako wewe. Mtu mmoja tu.
Sasa mjomba mimi mbe.
Hey, sasa mtaa mzima unakufahamu kwamba ni mbea mjomba wangu. Wewe ni kichonganishi wa familia za watu. Wewe unataka unipotezee mimi muda. Sawa? Na mimi siko tayari kupoteza muda kwa ajili ya upumbavu wako unaofanya hapa mtaani. Hata sikia nikwambie kitu. Sawa? Tabia yako ya umbea, hii tabia ni ya kike. Sawa? Hii tabia ni ya nini? Ya kike. Tabia yako umbea iishie hapa. Usipoiacha, anko, usinishughulishe kwa chochote.
Hamna mjomba, labda watu tu wanatumia jina langu mimi kipindupindu ndio kuniharibia. Kwa sababu sio wewe wa kufika hapa mjomba kuniambia hivyo, watu kibao washaniambia vitu kama hivyo hapa.
Unajua mjomba, sikutarajia kama ungekuwa superstar kiasi hicho kwamba kila mtu akuzungumzie wewe, kila mtu atumie jina lako wewe kukuchafulia au kuichafua familia yetu. Hili ninaokupa hapa ni onyo la mwisho. Yaani ni la kwanza na la mwisho, sitorudia tena. Sijui umeelewa vizuri. Na ukija kuniona tena hapa mimi nakuja kwa mengine. Kwa sababu wewe kichwa chako ni sawa sana na dafu. Yaani wewe kimejaa maji, yaani ukipasua pap maji yanatoka pwa. Yaani wewe linaingia huku linatokea huku. Umeona vizuri? Mimi nimemaliza, yaani sitorudia tena. Hivi wewe mwanamke, wewe unataka mimi nizungumze lugha gani kusudi unielewe? Nazungumza na wewe, unataka nizungumze lugha gani ili unielewe?
Sikuelewi, yani unamaanisha nini?
Unielewe kwa sababu ni mpumbavu. Yaani wewe unielewi kwa sababu ni mpumbavu. Wewe nilikuagiza nini? Na umefanya nini?
Sio kwani mimi nimekosa nini tena mume wangu? Mbona unanifokea hata sikuelewi?
Nakupokea sababu wewe mjinga, wewe ni mjinga na ndio maana nakupokea. Wewe unisikize mimi ninachotaka ufanye wewe ni nini? Sasa watu tunashindana sasa, wewe unavaa suruali na mimi nivae suruali, wote sawa, wote tu sasa wanaume, si ndio maana yake? Wewe unanipanda mimi kichwani.
Hapana.
Wewe unisikilize ninachokwambia, si ndio? Wewe sikukwambia ukae na kipindupindu ongee naye.
Sio mume wangu. Okay, sawa, naomba nisamehe. Na kuahidi nitamuita nitaongea naye.
Mimi upumbavu sipendi, umenielewa?
Ujinga sipendi kwangu mimi, sawa? Ninapozungumza na mtoto au mwanamke, napenda mtu anisikilize, umeelewa? Ninachokutuma ukakifanye. Sawa eh? Ninachokutuma fanyeje? Ukifanye. Aidha umfuate ama umuite, kama mnavyoitana mnakaa mnapiga story, uzungumze naye.
Sawa, nitaenda kuongea naye. Naomba nikuahidi hivyo.
Ndio ukaongea naye, sio unakaa unanitumbulia tumbulia macho tu hapa. Unanitumbulia macho nini? Mimi sitaki kuona macho yako. Na huyo ni wachapa wote makofi, mnakaa mnachukia sawa sawa tu, mnakaa mnakula ujinga ujinga hapa. Mnaambiwa kitu mfanye mfanyi. Yaani mmekaa kama mnajazana jazana, mnajizana upumbavu sipendi mimi. Na sasa nakwambia hivi, usipofanya nilichokuagiza utakiona cha mtema kuni. Babu.
Mimi nimekuita hapa kama shangazi yako. Sasa hivi mjomba wako hapa ndani hashikiki. Ndani sina amani, sina amani mimi na mjomba wako. Kila siku yeye ni vurugu, yeye ni kunifokea, yeye ni na mwisho siku atakuja kunibutua humu ndani anivunje viungo.
Kwa nini?
Tuwagombezana. Tabia zako wewe chafu. Hapa mtaani wafahamika wewe shilawadu mkubwa wa kupeleka maneno, kutoa maneno huku apeleka kule. Haya, anti yangu niambie, habari hizo umeanza lini wewe? Tabia hizo nani kakufundisha? Au zimetoka katika ukoo wenu? Hebu nifahamishe mimi nipate kuelewa, maana ili gubu limenishinda.
Mimi shangazi bwana, mimi kusema kweli mimi nilikuwa natafuta kazi, mimi nimekosa. Umeona bwana, sasa nikawa naona tu mimi nakaa kaa nyumbani. Sasa siku hiyo nikatoka nikasema ah, subiri nitoke hapa nitoe mguu wangu shangazi niende kwa nani? Niende kwa mjomba ili kwamba anipe njia. Sasa kufika pale nikamwambia bwana mjomba, mimi nataka njia kwa sababu kila nikitafuta kazi na nakosa. Kwa mjomba akaniambia, unanijua mimi nimesoma sana, si nani, nikajipampu pampu pale maneno kibao. Mbona mimi nikawa namsikiliza. Lakini akaniambiaje? Bwana unachotakiwa sasa hivi uingie kwa nini? Kwenye chama changu. Chama gani? Akaniambia cha ushirawadu. Na mimi ndo nikamkubalia, ndo haya yote unaona yanatokea.
Wewe usomi aingia katika nani chama cha Shilawadu. Haya, mjomba huyo mjomba gani kwanza? Hebu nifahamu.
Mjomba huyo Kitololi, mjomba wetu Kitololi.
Hey, shemeji.
Ndio yeye kanifundisha sasa pale ndo akaanza akaniambia bwana fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Sasa naona kila nikifanya fanya ndio unawasikia yote mtaani. Sasa kila ninachokifanya fanya umbea naona faida yenyewe siipati wani. Na alafu nikimwambia umeona? Yeye ananitolea macho, ananikarikia. Umeona shangazi? Ndio hivyo.
Sasa anti yangu, mimi nataka nikufahamishe kitu kimoja. Kwanza nashukuru kwa kuja kuniitikia wito wangu na kunipatia majibu yaliyo sahihi. Mimi sina pressure na wewe. Sawa, wewe kuwa na amani. Ila kikubwa tu naomba hizo tabia uachane nazo, si nzuri. Haziendani na wewe wala haziwezi kupatia wewe manufaa yoyote. Sawa? Tafuta kazi nyingine ufanye, hiyo haina manufaa kwako.
Basi sasa shangazi, acha niende.
Sawa, ila kikubwa ni hivyo tu.
Basi sasa naenda.
Haya. Lakini naomba tu hizo tabia uachane nazo, sawa?
Sasa.
Yaani nakuomba.
Haya.
Ehe, afadhali nimekukuta wewe mwanaume suruali usiokuwa na haya. Ukitembea mtaani ukionekana hapo mwanaume kweli, kumbe mwanaume suruali. Basi tukutafutie madela na masketi tukuvalishe wewe uonekane kabisa kabisa wewe ndio mbea mwenyewe maarufu.
Za saizi.
Sio kilichonileta. Hizo sio kilichonileta kabisa.
Tena bora ulivyokuja shemeji, maana kwa sababu nitaka niinue mguu wangu hapa nije kule kule kwako. Chumba cha jirani hapa. Basi shemeji, jana usiku mimi sijalala. Nimekuja kupata usingizi saa 10 usiku kwa sababu chumba cha pili usiku kucha huko kakaa mtu mume. Zilipigwa zilipigwa, maana naona kupola chooni tu kulikatoka katika kitanda changu. Tunajua nyumba zetu hazina sehemu bodi. Sasa pale chumbani kwangu mimi sikuna tobo, nikawa nachungulia.
Sicho kilichonileta. Kilichonileta mimi nimekuja kukufahamisha. Sitaki uendelee kumfundisha kipindupindu ujinga wako ambao unamfundisha. Si vizuri. Na wewe mwenyewe, wewe ujinga unaofanya ujitia shilawadu, sijui shilawadu, sijui shawadu, sijui ni hilo wajua wewe. Naomba uache.
Si ndio hayo nayokuambia shemeji.
Sawa? Mimi sina ninachotaka kukuongea. Cha msingi acha ujinga. Hiyo kitu acha. Mimi sitaki kugombana na kaka yako. Wafahamu hilo. Kwa heri. Mimi sina mengi ya kuongea na wewe.
Sasa shemeji, unapoondoka hivyo kienyeji wenyeji, mimi nitaniweka katika question mark shemeji. Unajua shemeji yeye mwenyewe hataki kutumia akili. Yule mimi kipindupindu nimempa kazi nzuri. Umenielewa?
Wewe unakuja shemeji unanilaumu vitu visivyokuwa na msingi, wakati yule unajua kabisa dada yetu katuachia yule, katupa majukumu mazito. Anatusumbua, akija kwako kule wewe taa alafu funio umpi mpaka aje kwangu. Mimi nimempa kazi. Kazi inampa manufaa yale, inampa pesa, ila wewe hajakwambia tu. Lakini mimi ninavyokuambia sasa hivi mimi mwenyewe nimepata maendeleo. Ingawa kibanda chenyewe hichi nimepata kwa udalali, lakini masuala mengi ambayo nawafanya mimi katika kazi zangu ushela watu.
Yaani wanawake wengine ni wajinga. Yaani mwanamke yani anaondoka nyumbani, karudishia tu mlango kipumbavu. Huyu mwanamke mimi anachonitafuta nini? Yaani mimi nashindwa kumuelewa hata kidogo. Yaani anachonitafuta huyu mwanamke nini? Kwa hiyo amenileta hapa, amefunga mlango ili nikae nje. Yaani nyumba yangu mwenyewe alafu nakaa nje. Si ndio maana yake? Sasa si upumbavu anaacha mlango hivi kweli? Yaani wazi mwa ndani hajafunga mlango wa ndani. Sasa hivi si rahisi tu mtu kufungua mlango. Alivyo mpumbavu kaacha nanilii wazi mlango wa ndani hajafunga. Kwa hiyo watu waibe vitu sasa. Si ndio upumbavu anaofanya watu waibe vitu. Lakini ujue tunapimana tu imani. Yaani mtu mfinye finye.
Siwezi mume wangu.
Kama unavyoziona, wewe unazionaje sasa hivi? Hivi mwanamke unachonitafuta mimi nini? Wewe unataka mimi nikufinye finye, nikufinye finye ili mamako na babako waone mimi na roho mbaya sana, si ndio maana? Sasa mimi mbaya kuliko unavyofikiria wewe. Umeelewa vizuri? Mimi na roho mbaya kwa kweli. Umetoka wapi?
Sasa mimi nimeenda kufuatilia swala lako unaniambia kila siku unanifokea unanifokea unanifokea. Swala hilo saona sasa. Sasa hivi anafanya ujinga wote huyu, yani anakuzunguka akili yako wewe hapo shemeji.
Eh?
Mdogo wako wewe ndo anakuzunguka akili yako.
Eh?
Ndio maana yake shemeji ndo anasababisha haya yote. Batuko batuko ananifokea kila siku. Sasa shemeji ndo anasababisha haya yote.
Yaani unajua mke wangu nilikuwa sijui kama huyu kitololi mdogo wangu ni mshenzi kiasi hichi. Yaani sikujua kama ni mpoma. Uje mimi nishaenda kwake, nimeongea naye vizuri. Majibu alionipa Mungu ndo anajua. Laiti ningejua siku ile, nakwambia ningemtumbua tumbua mdogo wangu shemeji yako mpaka ungekuja kusikia ungemwonea huruma. Mshenzi sana kumbe mdogo wangu. Nakwambia dawa yake iko jikoni.
Ndio ichemsha pale.
Yaani dawa yake iko, wewe fungua mlango na unataka kunitibua. Dawa yake iko jikoni.
Sikufunga bwana wewe, nilinaniliu tu nili.
Sasa umenikaisha, si ungeniambia? Muda wote umenikaisha pale, si ungeshaniambia sasa mimi ningeingia ndani.
Wewe nao umezidi gugu bwana wewe.
Kwa hiyo mimi nina gubu. Kwa hiyo naambia watu mimi nina gubu hapa ili wajue kwa huu pumbavu unafanya na kitololi, nakwambia kitololi, nitachomfanya kitololi hatokaa.
Milioni Odemba unamjua? Milioni Odemba alikuwa mwenyekiti, eti alikuwa mwenyekiti. Alikuwa mrembo wa mwaka 2018. Mtoto ukimuona kaenda hewani, ukimwangalia tu macho yake kama anakuita, akicheka tu dimples. Sasa hizi kaka.
Fresh.
Maana nimekuja tu nilikuwa na story, nilikuwa namalizia kwa story na bibia.
Unakuwa? Nakula upepo hapo.
Da, fresh, lakini usije ukavimba ukawa kama full tank.
Hamna kawaida.
Nilikuwa nakuomba kidogo namweka mgeni wangu hapa au mzigo wangu. Waswahili wenyewe sasa hivi tunaita mzigo. Naenda nyumba tatu kwa kina Juma hapo.
Nyumba ya pili?
Kwa kina Juma.
Ah, kwa kina Juma. Nimejua nyumba ya pili pili hapa.
Kuna mission naenda kuifanya. Narudi hata dakika mbili sichukui, narudi.
Ah, basi poa.
Unaambiwa abiria chunga mzigo wako.
Hamna tatizo. Karibu dada, kaa hapo.
Nimekuamini bro, nichungie mzigo wangu.
Ah, usiogope kuhusu hilo, usiogope.
Maana sisi binadamu tunaaminiana kwa hela.
Ndio ndio.
Lakini kwa masuala kama haya hatuaminiani. Mimi nimekuamini.
Ah, poa poa, usiogope. Karibu dada. Usichelewe basi.
Haina, lakini hii sehemu ina usalama mzuri tu.
Ah, hapa hamna tatizo. Hapa sio salama tu. Hadi Mwembe Chai, Magomeni kote.
Unaambiwa abiria uchunge mzigo wako.
Eh, kweli usijali.
Sasa naomba unichungie mzigo wangu vizuri.
Ah, usijali bwana. Mambo. Wapo umeolewa?
Sijaolewa.
Hujaolewa? Hapo wewe bwana. Hapo ukiongea ukicheka cheka kama kuna dimples inakuja hivi. Eh, sikia sana nikwambia kitu. Masi kwa nini hujaolewa wewe?
Sijampata.
Hujampata? Sikia sana nikwambia kitu kimoja. Mimi hapo mwenzako babangu anasafiri safiri anaenda South.
Umeona eh? Anasafiri na ndege.
Wewe acha ujinga wewe fala. Babako kaenda South wapi? South Pole au South Africa?
Sasa wewe hapa babangu unamjua kama anasafiri Sauzi, una uhakika gani?
Wewe huyu unamjua?
Huyu hapa usikaja na mshikaji fulani kavaa eleni kaja naye hapa.
Sasa mimi nimekuja peke yangu. Mshikaji gani unayemzungumzia, mshikaji au mshikaki?
Wewe kwanza sikia, wewe unakuja hapa unakutatu anazungumza, unakuja unaingilia maongezi ya watu. Kwanza wewe kama wewe unamjua huyu.
Wewe acha ujinga, ufanye nani kiduku hicho hapa hicho kama mbidi mpozi, sawa? Nitakuja kukukangia maji ya moto nikutoe kiduku chako hicho.
Alafu kumbe wewe unijui.
Manyonyo mkubwa.
Hivi sikia, wewe usinichimbie mikwala. Hivi unanijua vizuri mimi? Usinione mimi nyamaza kimya ukafikiri labda mimi boya. Sijui umeelewa eh? Wewe unanijua vizuri.
Ah, kumbe hata mimi unijui eh. Sasa muulize Van Damme kabla sijafa nilimfanya nini, eti kabla sijafa. Muulize kwenye nyimbo yake nilimfanya nini na mateke yake yote ya kuzunguka ya hadi target yale, ya double impact yale, ya nani no stick no surrender yale mateke yake yote nilimfanya nini mimi?
Yaani wewe sasa endelea kuongea hivyo hivyo, lolote unataka kufanya fanya.
Tena naomba usivue shati usije nikakuonea huruma na mbavu zako hizo kama malimba au gita.
Wewe unafikiri mimi nikivua shati nini kinatokea hapa?
Mimi najua utanipiga niumie basi.
Ah, mimi kupigana nipigane na wewe ili weje? Mimi siwezi kupigana na wewe, wewe
Sikiliza mwanangu, huyu mimi she is my wife to be, yes of course now. Ni mke wangu tena wa ndoa kabisa. Ah, na wewe umefuata nini hapa?
huyu hapa huyu sikaja na mshikaji hapa, na wewe mbona unaingilia maongezi ya watu?
Usifinya finya vidole kama nakutongoza hapa kwa mara ya siku ile nilikuwa nakutongoza. Manyonyo mkubwa wewe. Umekaa hapa unatia huruma kasa namna Bikira Maria kanisani. Sasa simama. Twende nyumbani nikacheze pati yangu. Ulikuwa unijui vizuri eh?
Sasa hebu sikia.
Wewe niache blaza.
Sasa wewe hapo ukiondoka naye yule pale mshikaji alioniachia hapa akija inakuwaje?
Subiri nikwambie kitu. Mimi ni mwanaume wa pekee ambaye siwafanyi vibaya wanaume wenzangu. Umeelewa? Wewe nimekuacha, mimi nadili na huyu. Mara yako ya kwanza ya ngapi kuonana naye? Ya pili huyu.
Wewe
Mara ya kwanza mlikutana wapi? Hapa hapa.
unajua unamjua?
Nilijua mmekutana. Nyamaza, umeshatetewa. Nilijua mmekutana guest. Ningekufanya vibaya mimi wewe. Haya, let's go.
Huyu hapa si ana simu huyu. Namba zake za simu.
Sikiliza mke wangu. Eti mke wangu, samahani blaza. Nisamee blaza. Nisamee nimekutukana, nisamee blaza. Wewe twende huku mpaka natukana wenzako, mimi naambia mke mwenzangu, mume wangu.
Fresh tu mwanangu. Fresh tu mwanangu.
Oi. Wewe dogo. Sogea hapa tuongee.
Usinite hivyo bwana, kama mke wako. Niambie ulichonitia.
Sasa sikia nikwambie, sawa? Unavyoona hapa nimetoka kumsafirisha kipindupindu.
Kwa hiyo sasa hivi unaamua kujichukulia maamuzi mwenyewe yani. Yaani unaniona mimi kama box yani. Na unajua kabisa mimi na wewe tumetoka tumbo moja na yule mtoto wa dada yetu.
Unajua wewe kwa hiyo box. Yaani wewe akili yako hakuna huku kichwani hakuna kitu kabisa. Wewe box.
Mi box.
Eh.
Kwa leo kutumwa msafirishe nani?
Wewe nikupa kazi gani kwa kipindupindu? Hiyo kazi uliifanya? Eh? Au umekaa tu unaongea mambo yako kipumbavu kwa sababu umeona kwamba nimekupa nafasi ya kuongea.
Kila mtu ana maamuzi yake. Kazi niliyompatia mimi inamfaa vizuri na kuendeleza maisha yake. Wewe umempa kazi gani ambayo unamuendeleza katika maisha yako?
Kwa hiyo uone kazi uliompa kipindupindu ilikuwa inaleta matatizo katika familia yangu. Mimi aibu katika mtaa sitaki. Sawa. Nimemsafirisha yeye, nimeanza na yeye. Kinachofuata wewe ukiendelea kama chukua fanya kipindupindu na yeye nakusafirisha.
Mimi jeuri ya kunisafirisha una, kwa sababu mimi najitegemea mwenyewe na unajitegemea mwenyewe. Kama umeweza kumsafirisha kipindupindu basi mimi sahau kama utaweza kunisafirisha. Kama umeamua kumsafirisha yule basi endelea kumsafirisha yule tu kwa sababu mtoto dada yako.
Sasa kama wewe sio dada yako ndio usubirie kama sitokusafirisha na wewe vile vile. Wewe jitie jeuri.
Kama jeuri ya kunirudisha unayo, utanirudisha.
Basi subiria uone. Miguu kafuto za choo au za genge uone kwanza. Ndio mimi naye nikaanza kuona.
Nafikiri umeshanielewa vya kutosha. Kwa lile tukio nililoliona pale, acha Mungu limenipa pressure na kunichanganya ubongo wangu. Unajua marehemu Sklepa mimi alisema kabisa wanawake wa design hii sio wa kuoa. Mimi nikajiona kama nimemuoa mwanamke anaitwa Miriam Odemba ama Irene Ngoi kwa sababu weusi kama wewe. Wale nyota zao za kiwi ndio maana wamekuwa weusi. Mimi nilishamwambia marehemu mama yako kabla hajafa, huyu mwanamke namuoa, mtafutieni somo, mtafutieni kungwi, mtafutieni mwalimu. Sasa wewe mwanamke unayejifanya una akili kuliko mimi mwanaume, sasa nakwambiaje leo hii Unaondoka kwenu Mwanalumango. Uende Mwanalumango ukakondeane, ndugu zako wakuone kabisa kwamba mimi ndio nilikuwa nakunenepesha wewe. Kwa sababu sasa hivi unajua kwenu ukienda kwenye familia yenu au ukoo wenu wanakuita wewe bonge. Lakini sio Abdu. Usiniambie mimi nisamee mume wangu sijui nini na nini. Umeelewa vizuri? Unajua nyinyi wanawake sasa hivi mnapenda sana kuchezea wanaume. Wewe umenichezea mimi vya kutosha. Sasa mimi nimesema kuchezewa sitaki mama. Umeelewa vizuri? Usije ukanishawishi mimi nikaanza kukusamea upe. Nasema leo utaondoka kwenu Mwanalumango. Mimi nishakwambia, nimeshakuwekea kabisa. Ulikuja na chupi tu, nimekuwekea humu chupi zako zote kwa sababu mimi hizi chupi hazinitoshi. Nikivaa mimi hizi, yani nitakuwa damu haitoki kuja huku, kuja huku wala ya huku haiji huku. Yaani zote zinaishia hapa hapa ni damu. Ya huku inajitegemea huku na za huku za... Usiniseme na kusamea ukanilegezea sauti kama mbuzi analia hapa.
Usiwe kabisa mimi nikalia hapa bure kabisa. Usinisogelee mimi, usinisogelee.
Mama, naomba uende kwenu kabla sijakuua. Nitakuua teo, nitakuua mpaka ujikojolee. Sasa nasema hivi, kuanzia leo kuachwa K, kufumaniwa K, kupigwa K, kufukuzwa K. Sasa kumbe wewe mimi unijui. Mimi unajua mimi siongei. Bahati yako hapa boom. Nyanyuka kabla sijakupiga na boom Mike Tyson. Nenda mama. Nisika kutemea mate kwenye macho ukapofuka bure hapa. Maana mimi mate yangu kama ya cobra. Do you know cobra? Wanawake wa design hizi ndo zile zile alizosema marehemu Scraper. Scraper Record. Kwamba nyinyi wanawake siku hizi mnapenda kuvaa mawigi wakati wa jua kali, wakati wigi linaleta joto, linaharibu ubongo wa blangata. Ubongo wa kati wala wa mbele haufanyi kazi. Unaharibu kabisa mfumo wa saikolojia. Mfumo kabisa wa wiring za akili unakuwa yani haufanyi kazi kabisa. Mwanamke gani manyonyo wewe? Ilibaki kidogo nikufumania na babu yangu. Mwanamke huna hata mazingira, eti mazingira. Huna hata akili timamu, ujiongezi. Na wewe ungekuwa mwanaume wewe, ungekuwa fundi gereji.
Nilimuona muda mrefu akinitazama, najua yangu akinitazama.
Subiri kwanza kitu kimoja. Yaani wewe subiri nikwambie kitu kimoja. Yaani wewe hapo wangu maisha yako wewe kama mwanamke, kazi kukalia umbea tu, kuongeongea vitu ambavyo havikuhusu, kazi kutupia wenzako mapira. Mimi hapo shatupia pira pale siku ile nimekuangalia tu. Sasa sijui wewe ni mtu aina gani. Yaani wewe hapo unashindwa kufanya shughuli za maana, unakaa kaa kazi kufanya umbea.
Shughuli yake umbea.
Ndio hivyo hivyo.
Kasha kwa mwanamke, so umebakizwa kuvalisha sketi tu, bado uende ukakae uvilingani ongee umbea, si ndio?
Sasa Uvingeni umbea.
Unashangaa hapo umefanya juu ya.
Yaani alivyokuwa mpole kama vile aongei.
Kawapiga singipiga kweli, yani usilishie.
Ngojeni kwanza, kila kitu unajua,
Unajifanya mjui kwanza.
Toa beseni kwanza.
Ikiwezekana hebu tumuongeshe kwanza.
Manake asijipea wewe.
Inakuwa vizuri sana. Wewe tabia zako kama mwanamke. Yaani wewe hapo unafanya vitu ili mradi wakomoe watu.
subiri kwanza, ngojeni kwanza, kila kitu kinaenda kwa step by step.
Wewe hapo. Hamna hapa step,
Mnaona
Wapi
hamna
kwa mtu
wewe tena
by
basi mnakuja
nyanyuka hadi umbea wako.
Wewe hapo huwezi
ngoja kwanza,
Wewe.
kugewa nafasi ya kuzungumza.
ngojeni kwanza, mtaniacha utupu. Subiri kwanza,
Huwezi kugewa nafasi ya kuzungumza.
Utupu wapi ndio umezidi na utavishwa dera mwaka huu wewe.
mnajua kila kitu kinaenda step by step. Nadhani mmenielewa. Umeona? Hata gari, ngoja bro, subiri bro, subiri.
Hem, sogea kwanza hapa. Unataka kuzungumza kitu gani?
Hebu msikilizeni kwanza.
Hata gari linapotembea barabarani lazima liwe na breki. Mnaona? Sentensi zile unazoongea binadamu lazima uwe na nukta au koma. Nyinyi mmekuja hamna breki.
Kwa hiyo umbea wako
Yaani sentensi zenyewe mnaandika kama mwandiko wa chekechea, yaani siwaelewi.
Kwa hiyo wewe sikia kwambia kitu kimoja, hata pilipili inawasha ila huwezi kuwashia TV. Sijui umeelewa?
Kwanza nyie mnamchelewesha huyu, nyie umezidi umbea na utavishwa dira mwaka huu
Wewe subiri.
Subirini kwanza.
wewe na umbea wako.
Usubirie kitu gani?
Basi kila mmoja aniambie tatizo lake nikamfanyie.
Umekuwa mdogo kama Piliton, lakini ukienda huko, oh, mke wa huyu kafanyaje? Inahusu.
Kwani wewe niliyosema ni yaongo?
Inahusu, inahusu.
Wewe hujatembea na hujatembea na
Ya uongo, ya uongo.
Kaongo, wewe umbea,
kidogo.
wewe sikiza nikwambie.
ndio
Hata kama kweli inakuhusu nini?
Mimi nakwambia kwa mara ya pili.
Unataka kuolewa wewe?
Yaani tunaporudi tena hii sura mbona inarudi tena hii?
Wewe kurudi tena wapi? Kila kitu tunamaliza hapa hapa.
Unaishi wewe na mume wako, sio mimi na mume wangu.
Kwa hiyo
Subiri bro,
kama mchezo wa mieleka huo, kama mchezo wa mieleka.
subiri kwanza.
Yaani hapa imekosekana KO kama mchezo wa mieleka. Wewe hapo acha umbea, acha maneno, weka muziki.
Ingekuwa mpole ungekuwa umbea, ungekuwa mpole hivyo kama unakufanya kwenye umbea.
Wewe vipi?
Yaani kwenye umbea ni mpole. Hapo umejikuta kama sio mpole.
Na bado mwaka huu utavishwa dera mpaka utakoma.
Na utasutwa mpaka na vikopo, muangalie kwanza hivi
Wewe
Yo.
wewe.
Kwa hiyo ni
wenzako wanafuga kuku, wanafuga nywele. Ndio maana akili huna.
Umekosa kitu cha kufanya.
kwa hiyo ni yenu nini?
Wewe ni mwanamke ni mwanaume?
Mie hata sielewi jinsi yangu.
Uelewe jinsi yako.
Huyu hapa jinsi yake haijui.
Itakuwa mwanamke unafanana na mimi. Ningekuwa mwanaume usingekuwa unafanya umbea unaofanya, pumbavu wewe.
Huyu hapa huyu hapa jinsi yake hata haijui huyu hapa.
Na bado mwaka huu.
Kwa hiyo mmekuja kunisimanga, mmekuja kunipa kitchen party au mmekuja kunitibu?
Mwangalie vile. Tumekuja kukugea ukweli. Tumekuja kukugea ukweli wako.
Huo ni ukweli uliopewa wewe.
Wewe bwege nini? Ukweli wako usigee nini?
Mwanaume mzima anakuambia.
Afu hizi hapa hizo utafua tena hizi hapa.
Huna kazi za kufanya, katafute kazi za
Yaani hizi
Hizi lazima ufue tena.
kufanya. Nyo.
Kwanza hizi hapa hizi nguo kweli hizi.
faida ya umbea hiyo. Wewe si mbea eh?
Eh?
Chelewesha kwanza.
Sasa subiria tu. Na yani
Unakuona tambara wewe.
Yaani hapa hii hapa ashumu kama mvua inanyesha vile.
Na bado wewe.
Ili hapa beseni mimi naondoka nalo na sio kama kote hamna mabeseni.
Ah, bro, ile beseni naomba niachie.
Ah, nani akuachie beseni?
Baki na nguo vitambara vyako hivi wewe na umbea wako. Utavishwa dira mwaka huu. Nyo. Shadi atuondoke.
unacholia unalia kitu gani? Unalia unafiki, muangalie mwanaume mzima amekalia umbea hapa mtaani. Na hata kusuta makosa na matarumbeta. Pumbavu.